Alislamu dinul uqalaniya, Uislamu ni dini ya kiakili. Uislamu ni dini inayotumia akili. Uislamu ni dini haikubali akili kuiacha kando ukenda zuzu pasi na kutumia akili. Dini ya Uislamu katika rakiza zake kubwa ni akili. Bali niwaambieni ya kwamba kutumia akili ambako ndiyo natija ya busara, ambako ndiyo natija ya hikima, na Mungu amekushasema katika Quran ya kwamba mwenye kupewa hikma faqad utiya khairan kathira. Kwa hivyo hikima, busara haziwezi kuja kwa mtu ambaye hatumii akili. Angalia gurupu la askari napokuwa doria Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania. Wasiokuwa wa Tanzania, askari wanapokuwa doria, kama ni askari 10 wote wana silaha kali, sio silaha za kawaida, silaha kali. Sisi Tanzania kwenye doria za askari wetu kama ni kijisilaha kimoja, mara nyingine doria haina, kwa sababu ni mahala pa amani, ni mahala watu wake hawana fujo, ni mahala watu wake wanatumia akili. Yanayotokea katika ardhi ya Kibiti, yanayotokea katika mkoa wa Pwani, nitamke kwa lugha iliyokuwa wazi, yanayotokea kule si desturi ya Watanzania. Amrun gharib. Kinachotokea mkoa wa Pwani si mila ya Watanzania, si desturi ya Watanzania. Watanzania ninavyowatambua mimi ni watu hata mlio wa bunduki wanauogopa. Kwa nini? Kwa sababu nchi yao haina habari ya bunduki. Kwa hivyo yanayotokea kule ni wajibu wa sisi kama Watanzania, viongozi wa dini Waislamu, maustadhi, maimamu, wachungaji, makasisi, kufanya hatua za dhati, kuchukua misimamo ya dhati kuhakikisha aibu ile inayotukumba kule Pwani inaondoka. Kama ambavyo ni wajibu kwa vyombo vya usalama na jeshi pamoja na serikali yetu tukufu kuhakikisha, kwa sababu serikali haishindwi na kitu, viongozi wa dini tuko pamoja kuwa sambamba na serikali kuhakikisha aibu ile inaondoka, na tunaamini ya kwamba serikali haishindwi na kitu chochote.